Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuziomba ziada za rehma na amani zimwendee Nabii umma ambaye ni mtume wetu Muhammad mtukufu wa daraja huyu, ambaye amefanya kazi kubwa ya kuitangaza kalima ya la ilaha illa Allah karne 20 zilizopita, na hatimaye leo alhamdulillah kalima hii imeenea duniani kote. Vile vile nizirejeshe shukurani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunijalia mimi, kadhalika kukujalieni nyinyi kuweza kuidiriki siku ya leo, Yaumul Ahadi, siku ya Jumapili, ambayo ni siku tumetenga kuwa ni siku maalum kukusanyika pamoja kama hivi tukiwa katika hali ya unyenyekevu, tukimbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee mazito tulionayo. Kwa hiyo kuidiriki siku kama ya leo si ujanja na wala si nguvu zetu na wala si utashi wetu, bali ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi kila mmoja hapo alipo anatakiwa ashukuru, kwani katika kushukuru kuna ziada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitakuzidishieni. Hakuna asiyetaka kuzidishiwa, kila mmoja yuataka kuzidishiwa. Leo pamoja na dua tumeandaa zawadi. Mimi hupenda kuiita aghla thamani au hadiyatul ghaliya, zawadi yenye thamani kubwa, zawadi yenye thamani ya hali ya juu, zawadi ya Zaitul Humara. Zaitul Humara ni neno la Kiarabu likiwa na maana mafuta mekundu. Kuna baadhi ya watu huwa wanadhani tunaweka rangi. Wewe kachukue mafuta ya aina yoyote alafu yawekee rangi kama yatapata rangi kama hiyo. Kuna mtu mwingine anadhani tunatia rangi kwenye mafuta. Chukua mafuta ya aina yoyote alafu nenda kanunue rangi za barafu alafu weke kwenye mafuta hayo kama utapata rangi. Tunaposema Zaitul Humara, mafuta mekundu, tuna ushahidi 100 kwamba mafuta mekundu yanatokana na mmea. Kama una simu yako hivi sasa, we ingia Google, andika Zaitul Humara. Ukishaandika Zaitul Humara utaletewa mti mwenyewe na mafuta na utasoma faida zake. Sasa ikiwa utadharau, ni wewe tu na nafsi yako, lakini usije ukajilaumu, kwa sababu yule atakayechukua na kuthamini biidhnillahi taala anakwenda kufanikiwa. Tunaposema Zaitul Humara ni mafuta yaliyokamuliwa kutoka katika mti mwekundu. Mafuta haya tunaambiwa yustamalu fi ilaji aladidi min almashakili wal amrad, yanatumika katika kutibu matatizo mengi na maradhi mengi. Tukianza kutaja gonjwa baada, yani moja baada ya moja, Hatuwezi tukakidhi mahitajio. Ikutoshe tu wewe kufahamu kwamba mafuta haya yustamalu fi ilaji aladidi min almashakili, yanatumika kutibu matatizo mengi, wal amradhi, na matatizo na maradhi mengi. Wa yukhalisu aljisma min assumumi, kadhalika mafuta haya yanausafisha mwili kutokana na sumu. Umekula vyakula vingapi vyenye sumu? Umekunywa vinywaji vingapi vyenye sumu? Ni mara ngapi umewekewa uchawi katika mwili wako? Ni mara ngapi umewekewa uchawi katika chakula au katika kinywaji? Sasa ikutoshe kufahamu kwamba mafuta haya yukhalisu aljisma minasumumi, yanausafisha mwili kutokana na sumu. Kuna watu wengi huwa wanatuijia wanashtakia maumivu ya mwili mzima. Hayo sio maumivu, ni sumu za kibaiolojia au ni sumu za kichawi ambazo zimeenea mwili mzima kupitia blood stream, mkondo wa damu. Sasa chukua mafuta mekundu yatumie, biidhnillahi taala, yatakusafisha kutokana na sumu zilizoko katika mwili wako. Wa hiya mudhadatul hayawi, mafuta hayo mekundu yanafanya kazi kama antibiotiki. Antibiotiki ni zile dawa ambazo zinatibu maradhi mengi. Kwa mfano tukitazama hii ciprofloxacin. Ciprofloxacin inamtibu mwenye maradhi ya typhoid. Ciprofloxacin inamtibu mwenye UTI. Ciprofloxacin inamtibu yule mtu ambaye ini lake limeanza kushambuliwa na bakteria. Ciprofloxacin inamtibu mtu mwenye madonda ya kwenye koo. Ciprofloxacin inatibu maradhi mengi kwa sababu ni antibiotic. Kwa hiyo zaitul humara, mafuta mekundu, ni kama vile antibiotic katika kushughulikia matatizo yaliyoko katika mwili wako. Lakini vile vile mafuta haya mekundu yamefikia hadi ya kutibu mpaka wale wenye matatizo ya saratani. Na hapo ulipo huwezi kujua, huenda unaanza kushambuliwa na saratani lakini haufahamu. Na ndio maana Sayyiduna Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha, kuna maneno ambayo alikuwa anapenda kuyasema. Alikuwa anasema miskinu ibn Adama, mwanadamu ni kiumbe maskini sana. Kwa nini? Maktumul ajali, hajui atakufa lini. Kile kitendo cha wewe kutokufahamu utakufa lini ni umaskini wa hali ya juu. Kisha akasema maknunul ilal, hajui hata ataugua lini. Hivi wewe unafahamu utaugua lini? Unaweza ukasema nichukue mafuta mekundu ya nini hali ya kuwa mimi sina tatizo la saratani? Huwezi ukajua, pengine tayari wadudu wamekushaanza kukushambulia, lile gonjwa la saratani bado tu halijadhihirika, huwezi kujua. Kwa hiyo unapochukua mafuta mekundu ukayatumia kama tunavyokuelekeza, yanakwenda kuwa ni kinga kuzuia maradhi ya saratani. Na hasa hasa tunaambiwa sartanul kabidi wal maida, ile saratani ya ini na saratani ya utumbo. Wengi tunasikia amekwenda hospitali, ametazamwa, ikagundulika utumbo wake umeanza kuoza, una saratani. Almuhimu, chukua mafuta haya mekundu, fuata maelekezo tutakayokupa, nenda ukatumie. Kama huna tatizo, itakuwa ni kinga ya kukukinga wewe na yale maradhi ambayo yangekushambulia. Watuhariqu duhuna, mafuta haya mekundu yanakwenda kuunguza na kuyayusha mafuta. Utamkuta mtu anashtakia maradhi ya presha. Kwa nini presha? Kwa sababu mtu mwili wake unakuwa una mafuta mengi sana, mpaka yanakwenda kukaa katika zile njia za damu. Damu inakuwa ina shida kupita, inasababisha maradhi ya moyo, maradhi ya presha. Hebu chukua mafuta mekundu, tunaambiwa tuhariqu duhuna, yanakwenda kuyayusha na kuunguza yale mafuta. Wa khasatu duhuni almutarakiba, na hasa yale mafuta ambayo yamegandamana katika utumbo au yamegandamana katika zile njia za damu. Lakini mafuta haya mekundu Tualiju bawasiri nazifa, yanakwenda kutibu ile bawasiri yenye kuvujisha damu. Kuna watu wana tatizo la bawasiri, bawasiri yenye kuvujisha damu, na hii ni hatari sana. Kwa nini mtu mwenye bawasiri damu inavuja? Ni kwa sababu ile mishipa yake tayari imekwisha athirika. Anapokwenda chooni akijikamua kidogo tu, ile mishipa inapasuka, tayari anaanza kuvujisha damu. Kwa hiyo chukua mafuta haya mekundu yakusaidie katika tatizo hilo. Wamudiru lidaurati shaharia, lakini mafuta haya mekundu yanakwenda kurekebisha mzunguko wa siku za hedhi kwa wakina mama. Kuna baadhi ya wakina mama wanapoingia katika siku zao, kwanza tumbo huwa linauma sana chini ya kitovu, lakini anaweza akaingia katika siku zake mfululizo. Yaani kama zamani alikuwa anachukua siku 3 au siku 5, lakini unamkuta anaingia siku 14 au zaidi ya hizo siku 14. Sisi tunafahamu nini ambacho kimefeli katika mwili wako mpaka siku zako za hedhi zinakuwa hazifahamiki. Tunajua kwa sababu tumeisoma vizuri female reproduction system, ule muundo wa uzazi wa mwanamke. Inawezekana ikawa ovary imeshindwa kufanya secretion of hormones, imeshindwa kutengeneza hormone ya estrogen na progesterone, ambazo homoni hizi ndizo zinasababisha mwanamke asiendelee kuingia katika hedhi mfululizo, na ndio ambazo zinazofanya mwanamke kupata siku zake. Kwa hiyo kuna baadhi ya wakina mama zile ovary zimeshindwa kufanya secretion of ova, kwa hiyo wanaingia katika siku zao mfululizo, na wengine wamekoma kuingia katika siku zao. Ukimuuliza mwanamke huyo una umri wa miaka mingapi, anakuambia 35. 35 ni mdogo sana, unatakiwa kuendelea kuzaa. Kwa nini umekoma katika siku zako? Kwa hiyo utakapotumia mafuta haya ya Zaitul Humara, tunaamini biidhnillahi taala yanakwenda kurekebisha ule mfumo ulioko katika female reproduction system. Lakini vile vile mwanamke anaweza akawa ana shida katika uzazi, shida ya kibaiolojia au ile isiyokuwa ya kibaiolojia. Tunapozungumza shida ya kibaiolojia ni pale ovari zinaposhindwa kufanya secretion of ova, zinashindwa kuzalisha yai. Manake ovari zinapozalisha yai, lile yai linapopevuka huwa linakuja katika fallopian tubes au katika oviduct kwa ajili ya kusubiri sperm kutoka kwa mwanamume. Kwa hiyo ovaries za mtu zinaweza zikashindwa kufanya secretion of ova, kwa hiyo yai lile linakuwa halipevuki. Kwa hiyo mwanamke huyu inakuwa ni shida kunasa ujauzito. Chukua Zaitul Humara, mafuta mekundu, fuata maelekezo kama tutakavyokuelekeza, yatakwenda kushughulikia vizuri kabisa kuzichochea zile ovaries ziweze kufanya secretion of ova na uweze kushika ujauzito. Lakini niseme tu kwa wale wanamume ambao wameathirika sana na kufanya masturbation, ile mishipa tayari imekwisha lemaa, hebu wachukue Zaitul Humara, mafuta haya mekundu, waende wakatumie kwa muda mchache, biidhnillahi taala mambo yatakaa katika mustawa na hali ya aina yake. Kwa hiyo tunapoondokana na upande wa maradhi, na kabla sijaingia kwingine, niseme tu kuna wale ambao wanashtakia miguu, miguu inauma, miguu inawaka moto, miguu inakufa ganzi. Chukua Zaitul Humara. Ukishachukua Zaitul Humara, tumia kwa kunywa, tumia kwa kuchua. Kutumia pesa katika vitu ambavyo havina faida na wewe, hali hii si ya kawaida. Au inawezekana umepata pesa, pale unapopata pesa tu ndiyo yanaibuka matatizo. Wakati mwingine matatizo haya ni ya kusababishwa, yanaweza yakasababishwa na miguso ya kichawi na yanaweza yakasababishwa na miguso ya kishaitani. Na mtu anaweza akastaghrab, akashangaa, shetani anaweza akasababisha vipi matatizo? Kisome kisa cha Nabiyullahi Ayub alayhi salatu wasalam. Alikuwa ni tajiri, alikuwa ni mtu mwenye afya, alikuwa na familia na watoto, lakini kwa sababu ya sheitani aliweza kukosa afya, akafirisika, akakimbiwa na wake, akaualiwa na watoto wake, watoto wake wakafa. Kwa hiyo shetani anaweza akasababisha madhara, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ash-shaytanu yaidukumul faqra, Sheitani anakuahidini umaskini. Anaweza akawa ni sababu ya wewe kuwa maskini. Kwa sababu nini? Anakuelekezea ile mionzi inayosababisha kifungo katika mlango wa mali. Pale unapopata pesa ndio mwanzo wa kuibuka matatizo, na hii ni hatari sana. Lakini mafuta haya kwa wale wafanyabiashara, wanafanya sana biashara lakini biashara haziongoki, hebu wachukue Zaitul Humara na tutawaelekeza watayatumia vipi katika biashara zao. Lakini vile vile kuna mwanamke ana matatizo katika ndoa yake, huenda ikawa ni miguso ya kishaitani, imma jini mahaba au shaitani anayesababisha kifungo kwenye ndoa. Chukua mafuta haya ya Zaitul Humara, tutakuelekeza namna utakavyojipaka na namna utakavyoyatumia kwenye maji kwa ajili ya kuondoa kifungo katika mlango wako wa ndoa. Na yawezekana ikawa ni binti, mashallah, Allah amekuumba, fatabarakallahu ahsanul khaliqin, amekukamilisha katika kila idara. Wewe mwenyewe unapojitazama kwenye kioo unajiona kwa kweli umekamilika, huna kasoro, lakini hakuna anayekuuliza. Wakati mwingine hali hii si ya kawaida, ni hali ambayo inasababishwa na nuksi, ni vifungo vya kishaitani. Tumia mafuta haya ya Zaitul Humara kupaka na kutia kwenye maji na kukoga. Tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo yatakaa katika mustawa na hali ya aina yake kwa huruma na utukufu wake Allah Tabaraka wa Ta'ala. Tusemeni amin. Na mafuta haya wala hatupunguzi hata 1000, kwa sababu tunajua thamani yake. Hata shilingi 1000 hatuwezi kupunguza. Na tulisema ukinunua mafuta utapatiwa na jani, jani la ajabu linalotokana na mti wa maajabu. Na maajabu ya jani hilo mtayashuhudia hapa hapa. Kwa wale waliokuja jana walishuhudia. Ukishalitumia lile dakika 0 tu linaanza kufanya kazi. Kwa hiyo ili ulipate jani hilo ni wewe kwenda kununua mafuta yako mekundu. Utapewa mafuta mekundu, utapewa na jani. Jani hilo linakwenda pamoja na hayo mafuta, kwa sababu utakapolitumia ndio tutakuelekeza sasa unakwenda kutumia vipi mafuta yako baada ya kuwa umetumia jani lako.